Itarudiwa lini, lakini nisikupangie. Tunasema tuipange rasmi. Sijui mnaikumbuka ile mada kwamba imefikia hatua wanaharakati duniani na hasa hapa katika taifa letu wanapambana na nini ile walisema Sheikh?
Kondoo weusi.
Kupambana, alisema kulinda tembo wetu kule Manyara na wapi wasiishe.
Kulinda ndovu.
Tume zinaundwa, askari wanapeleka, kwa sababu kizazi na historia ya ndovu katika nchi yetu isifanye nini, isipotee. Lakini wanasahau kwamba na sisi weusi ni hazina ambayo Mwenyezi Mungu alitaka iwepo duniani. Sasa watu wanaendelea kufanya nini? Kujibadilisha. Serikali hazipangi mikakati ya kunusuru jambo hili. Sije kafikia hatua baada ya miaka mitatu minne huko dunia ikakosa weusi, asiwepo mweusi hata huyu. Inshallah, Sheikh, endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia na kutuwezesha kukusanyika tena katika Jumapili ya leo kama sehemu ya mwendelezo wa harakati zetu za kuchangia maendeleo ya msikiti. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kwa kila sekunde, dakika tunayoitumia hapa. Ajalie kheri hii na mema yote tunayoyafanya iwe ni akiba yetu siku ya Kiyama. Si kama alivyosema Shekhe, sidhani, kwa sababu wakati mwingine inakujaga tu, sio mada. Kama leo ilivyomtoka Shekhe Nasoro hapo kwamba yeye eti ndio mdogo kuliko wote, wakati baada ya nywele nyeupe za Mwalimu Nuru anafuata yeye. Sasa kama atakuwa mdogo, basi alikuwa na matatizo ya ukuaji. Mimi ninachotaka kuzungumza kwa siku ya leo ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Tafsiri yake, watakapokuuliza waja wangu, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, wakiniuliza mimi, fa inni qaribu, basi mimi niko karibu sana, karibu sana, karibun, karibu sana. Ujibu, ninaitikia, da'wata da'i, wito wa muombaji, idha daani, pale anaponiomba, falyastajibu li, falyuminu, falyastajibu li waliyuminu bi, basi waniitikie mimi na waniamini, la'allahum yarshudun, huenda wataongoka. Hii ndiyo itakuwa aya inayotuongoza katika maneno yetu kwa dakika hizo chache. Katika aya hii kuna vitu vitatu kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi. Inasemekana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walifika kwa Mtume na kumuuliza Mtume, aqaribun rabbuna fanunajihi, hebu tuambie tukitaka kumwomba Mola wetu yuko karibu kwa kiasi gani ili tuweze kunong'ona? Am baidun fanunadihi, au yuko mbali kiasi gani na sisi ili tukinong'ona hawezi kusikia, tuseme kwa sauti kubwa ili atusikie. Sasa ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume, wakikuuliza kuhusu umbali au ukaribu, waambie inni qaribun, mimi niko karibu nao sana, karibu sana, karibu sana. Katika aya hii utaona ni tofauti kimuundo na aya nyingi ambazo Mtume alikuwa akiulizwa na watu. Alikuwa akiulizwa, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sema. Mfano, wa idha wayasalunaka anil ashhuril hurum, anil ahilla, wayasalunaka anil khamri wal maisir, wayasalunaka anil mahid.
Anil ahilla.
Wanakuuliza kuhusu miezi mitukufu, wanakuuliza kuhusu nyakati, wanakuuliza kuhusu pombe na kamari. Lakini kabla Mwenyezi Mungu hajampa jibu, anamwambia sema.
Anamwambia sema, sema hivi. Ila kwenye aya hii Allah subhanahu wa ta'ala hakusema hivyo. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib wa lam yakul faqul inni qarib. Akamwambia Mtume, sio sema mimi niko karibu. Wakikuuliza kuhusu mimi, basi mimi niko karibu. Wanachuoni wanatuambia kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hakumwambia Mtume sema, ni kwamba ni kuonesha kati ya muombaji na muombwa hakuna kizuizi walau cha herufi mbili. Kama hujanielewa nirudie. Yaani faqul, ile qul ni herufi hizi kafu na lamu. Sasa Allah hakutaka kuweka hiyo qul, sema, kama sehemu inayoweza kumfanya muombaji afikirie yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala kwa herufi mbili. Hilo la kwanza. La pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inni qaribun. Maana yake ni kwamba karibu minna yasma'u du'aana. Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu nasi na anasikia maombi yetu. Yasma'u du'aana, anasikia tunavyomuomba. Hilo la pili. La tatu na la mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyastajibu li. Maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tumuitikie Allah subhanahu wa ta'ala ili na yeye aitikie maombi yetu. Falyastajibu li, waniitikie. Maana yake viko vitu hasa tunavyotakiwa sisi tuviitikie, tumuitikie Allah subhanahu wa ta'ala, kisha na yeye ndiyo atuitikie ya kwetu. Aliposema idha daani, anaponiomba mja wangu, wanachuoni wanasema waktama yaduuni, yani ujibu da'wata da'i waktama yaduuni, na itikia maombi ya muombaji pale anaponiomba, on the spot, pale anaponiomba Allah subhanahu wa ta'ala anapokea majibu yake. Mfano mzuri unaposoma suratu Al-Anbiya. Suratu Al-Anbiya ni sura ya manabii. Wametajwa mitume wengi waliokuwa na shida na matatizo na wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walijibiwa maombi yao pale tu walipomuomba. Mimi siendi sana huko, namzungumza mtu mmoja kwa sababu ya muda, nabii mmoja tu. Wametajwa wengi. Zakaria alikuwa anataka mtoto, Nabii Ayubu alikuwa na maradhi, sawa? Lakini namtaja mmoja tu. Na kwa nini nasema na namtaja mmoja? Kuna vitu tunatakiwa tuvipate. Anaitwa Nabiiullah Yunus. Nabiiullah Yunus kwa mujibu wa sura hii inasema hivi: wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadhalika nunji almu'minin. Wa dhannun, na Dhunnun, Dhunnuni ni Nabii Yunus. Ameitwa Dhunnun kwa maana alimezwa na samaki aina ya chewa. Sasa Qur'ani inasema idh dhahaba mughadiban, aliondoka akidhani, akiwa katika hali ya kughadhibika, kaghadhibishwa na watu wake huko, hawakutaka kumsikiliza, akaona adhabu ya Mwenyezi Mungu inakuja, akakimbia kabla ya ruhusa, sivyo? Sasa Qur'ani inasema fadhanna an lan naqdira alayhi, kukimbia bila kupewa ruhusa ya kuondoka na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alidhani sisi hatutokuwa na uwezo juu yake. Akamezwa na samaki, ni kisa kirefu mnakijua. Akamezwa na samaki, akiwa ndani ya samaki Qur'an nasema akaita alla ilaha illa anta, fanada fi dhulumati, dhulumati kwanza, akaita akiwa katika kiza. Adhulumati ni jamu dhulma, yani manake ni giza halina wingi. Sasa twende kwa Kiswahili chetu hichi cha Shinyanga, yani magiza, si ndio? Akanadi katika magiza. Magiza mangapi? Matatu. Giza la kwanza ni giza la chini ya bahari, ni dhulmatu, ni dhalamu a'maqil bahri, chini kabisa kule ya bahari, akiwa kwenye giza la kwanza. Giza la pili ni dhalamu batni lhut, ni giza la ndani ya tumbo la samaki. Na giza la tatu ni dhalamu laili, ni lile giza la usiku hasa alipomezwa. Magiza haya, akiwa katika hayo magiza Akasema la ilaha illa anta, hakuna Mungu anayepasa kuabudiwa ila wewe. Subhanaka, umetakasika, umesifika kwa sifa ya ukamilifu. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa walio. Naomba twende pamoja.